Mwaka 1939 vita vya pili vya dunia vikaanza. Waingereza wameingia vitani pigana na Wajerumani, na hivi vita vilileta athari kubwa sehemu nyingi za Afrika. Sasa basi, Abdul Sykes alipomaliza masomo yake sekondari pale Kichwele Middle School, akaingizwa kwenye jeshi la Uingereza kwa mujibu wa sheria, akachukuliwa akapelekwa Kenya, mji unaitwa Lower Kabete jirani na Nairobi, kwenda kufanya mafunzo ya jeshi kabla hajapelekwa BURMA kama askari wa miguu kupigana dhidi ya Wajapani. Hili jambo lilimuathiri sana baba yake, kwa sababu alikuwa tegemeo la baba yake kuwa Abdu kwa ule uwezo aliokuwa nao shuleni atakwenda kusoma Makerere, lakini atafanya nini? Sheria ndio sheria. Na kuna picha Abdu Sykes amerudi kutoka mafunzoni Lower Kabete, sasa amekuja kumwaga babake, anakwenda BURMA. Ile picha unamuona amevaa uniform ya jeshi la Kiingereza, na yuko na babake, yuko na Ali Sykes mdogo wake, na yuko na mdogo wake wa mwisho Bwana Abasi. Hili jambo kwa kweli na yeye mwenyewe lilimuathiri kidogo, kwa sababu haikuwa mategemeo yake kuwa atakwenda sasa vitani, na hujui kama vita ni vita, atarudi yuhai ama atarudi jina kama walivyokuwa wazee wetu wanapenda kusoma. Kwa hiyo mwaka 1942 Abdul Sykes akatoka kwenye jeshi. Sasa yeye alikuwa katika battalion ya sita, wanaita 6th Battalion, ambaye askari wengi walikuwa kutoka Afrika Mashariki pamoja na Nyasaland. Pale ndipo Abdu fikra zake za kuingia kwenye siasa, kudai nchi, kuidai Tanganyika zilipoanza kujengeka. Na kwa ule uhodari wake, akili yake ile, Waingereza wakampa cheo akawa Quartermaster Sergeant. Na wanasema hiki ndio kilikuwa cheo kikubwa kabisa Mwafrika wa kawaida ambaye anaweza kukipata katika jeshi la Uingereza. Lakini kwa watu ambao wenyewe Uingereza wanaita blue blood, yani wale machifu, mathalan Chief Adamu Sape Mkwawa, yeye alipewa cheo cha captain kwa juu ya masergeant. Na alipokuwa vitani kule BURMA, Abdul Sykes akaingia katika mambo ya boxing haya, na aliwahi kuchukua mkanda wa jeshi kwa uzito ule. Sasa vita vilipokwisha, mdogo wake Abdu naye Ali alikuja vitani vile vile mwaka huu wa 42, lakini yeye alitoroka na alikuwa ni mdogo, under age, alikuwa hawezi kuchukuliwa katika jeshi. Lakini kwa ile shida Waingereza watafuta askari, wamemtizama yule mzulu mrefu amesimama na mwili sawa, huyu anafaa. Hiki ni kisa inshallah tutakuja kumueleza Bwana Ali mchango wake katika siasa za Tanganyika, nitakieleza kwa kirefu na mtu tukielewa. Sasa walipokuwa sasa vita vimekwisha, wako kambi moja inaitwa Kalieni, ni nje kidogo ya Bombay. Wanasubiri sasa kurudishwa, wanaita repatriation, kurudishwa kwenye nchi zao. Pale siku ya Christmas, mkesha kwa mkesha 25 Disemba 1945 ndio walipofanya mkutano wakisema, jamani, tunarudi nyumbani, lakini hawa Waingereza ndio uwe mwisho wao. Tunarudi, tunaanzisha chama cha siasa, tunadai nchi yetu. Na bila shaka watu walikuwa wameona mengi India, wakati ule ndio moto moto, Mahatma Gandhi ndio anawajia juu Uingereza, waona kuwa sasa lazima nchi yetu vile vile ikombolewe.
Kuna huyu bwana Ahmed Rashid Ali, watu wengi wanamjua Ahmed Rashid Ali, ni mtu muhimu inshallah, na yeye tutakutafuta siku tutakuja kumuuliza. Ahmed Rashid Ali yeye anatoka kwenye ukoo wa Kisultani Zanzibar, na alikuwa rafiki yake Abdu toka wako wadogo mwaka 1936, na ananiambia yeye Ahmed Rashid anasema mimi na Abdu tulikutana Arab Association Club pale, na watu tumepelekwa pale na wajomba zetu, na kuanzia siku ile tumekuwa marafiki mpaka mimi nimemzika ABDUL SYKES Dar es Salaam. Anasema mimi nimemkuta Abdu pale na tukazungumza mengi, na katika moja ni hili, wanarudi, lakini hali ya Tanganyika haitakuwa kama vile ilivyokuwa siku za mwisho. Waingereza wasema it won't be business as usual, lazima tuwatia msukosuko hawa Waingereza watupe nchi yetu. Sasa aliporudi Abdu Sykes, hali ya vita ilikuwa ngumu na nchi uchumi ulikuwa chini. Kukawa na wafanyakazi wa bandarini, watu wengi wanapenda kuwaita makuli, ingawa siku hizi watu wengi li neno kidogo hawalipendi, wanaona kama ni neno la kudhalilisha. Walikuwa kazi hazina mkataba, mishahara midogo, watu wanaumia katika kazi wakati ule. Sasa hivi si hivyo. Wakati ule ilikuwa kazi ya machimbo, madini haya machimbo, na kazi ya bandarini ndio kazi ambazo zinaumiza sana watu, kifo ama unapata ulemavu wa maisha. Wakawa wanadai mishahara na wanataka wapate mikataba ya kazi, lakini makampuni ya meli yalikuwa hayataki kusikiliza. Basi kwa siri kuna kamati kamwendea hapa akisema, Abdu, wewe bwana, wewe mjanja mwenzetu, wewe ndo mjanja wetu, tunataka sisi kufanya mgomo, tutaitisha mgomo hapa sisi, hatufanyi kazi, meli zote zisimame. Basi Abdu akawa ndani kwa siri, wala babake alikuwa hajui. Kuja kueleza kwa baadaye jinsi babake alipokuja kuja kulitizama ile jambo na kuzungumza na mwanaye, kwa sababu na yeye amepitia katika vyama vya wafanyakazi wakati wake. Ukafanyika mkutano wa siri bonde la Msimbazi, shambani kwa Mohamed Bedi. Wamefanya nini makuli hawa? Wasema hapa tunataka kurudishana amini kuwa hatatoka mmoja wetu sisi kutusaliti. Naam. Wakasoma Al-Badr pale, soma Qur'ani na majina ya wale masahaba 300, wanasema 303 ambao walisimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badri kupigana na makafiri. Hizi ndo siasa zetu. Wakati mwingine ukizihadithia watu wanapata tabu, lakini hizi ndo siasa zilizoanza hapa mjini Dar es Salaam. Babu yangu yumo ndani humo. Basi siku iliyoamua kufanya mgomo alfajiri, wamefika mtaa wa Stanley na sikukuu nyumbani kwa Abdul Sykes alfajiri, wale hana habari, anasikia watu nje wanaimba nyimbo za kuhamasishana, anachungulia nje, anaona watu vifua wazi, leo ndio leo, leo ndio leo, leo ndio, watu wanaruka, wanapitiana mori. Mgomo kaanza. Ule mgomo ulitikisa serikali ya Kiingereza, na ulipokuja kuzimwa kwa njia za kistaarabu, lakini kuzimwa, Waingereza wakajua kuwa ndani ya mgomo ule yuko Abdul Sykes, na huyu hawa wakiitwa servicemen, yani wanajeshi servicemen, na Waingereza wakistai sana wanajeshi wao, wakamwambia Abdu, tufanyeni mipango ya kueleweka, fungueni chama cha makuli wa Dar es Salaam, na sisi tutapitisha sheria ya kuwa na chama na vyama wafanyakazi, na wewe tunakuteua ndio utakuwa Secretary General wa Dar es Salaam DOCKWORKERS UNION, chama cha makuli wa Dar es Salaam, ili sasa tuondoe hizi vurugu na kupambana pambana, tufanye mambo yetu kwa kushauriana.
Na baada ya kufanya vile chama kuanzishwa, Abdu ndo akawa Secretary General wa kwanza. Na hapa nitaingiza kitu, kulikuwa na mgogoro. Kuna baadhi ya watu walikuwa wakimtaka Eric Afia. Eric Afia nimemtaja huko nyuma. Eric Afia alikuwa katika viongozi shupavu sana wa African Association. Aliwahi hata kumfanya babake Abdu Kleist aache uongozi ampishe Eric Afia, lakini hakuduma Eric Afia, akaondolewa. Sasa ikawa wanafanya sasa mazungumzo na Waingereza, wakamleta mtaalamu kutoka Uingereza, kutoka London Port, anajua mambo ya watu wa bandarini haya, dokaza. Ikawa yeye na Abdu wamepewa ofisi kwenye nyumba, ofisi za serikali, pamoja na Islam Barakat. Islam Barakat alikuwa ndo Mwafrika wa kwanza kwa labor inspector. Tufanye nini? Tuweke mambo sawa, tusije kuwa na vurugu, kazi haziende, uchumi unahangaika, na sisi tunataka kuamka kutokana na vita. Lakini hawa watu wakoloni, watu wa hila siku zote, hakuna kitu cha maana kilichokuwa kinakwenda. Na makuli wakafungua ofisi yao pale Avalon. Kuna uwanja mbele ya Avalon Cinema pale, ilikuwa na ofisi ya mabati pale. Fika pale unaweza kumkuta Abdu pale na jamaa zake pale wanazungumza. Sasa hapa, huu ndio mwanzo wa siasa. Abdu sasa anaingia kwenye siasa na watu wanamjua kama kiongozi wa wafanyakazi na ni mtoto wa Kleist.